نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma pamoja na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu kisha nausia nafsi zenu katika kumcha Allah. Hakika wamefaulu fi dunya wa fil akhirah wale watakumcha Allah ukweli wa kumcha. Biidhnillahi taala, katika hutuba yetu ya leo tazungumzia an asnafi nnas wa dauru shabab al-umma. Tazungumzia aina za watu na hasa kuzungumzia eji ya umri katika kuweza kuchukua nafasi yake katika Uislamu. Allah jalla jalalu kwenye Qur'an ametaja watu mbalimbali, wengine wakaonekana ni watu zero, mtu sufuri, hafanani na chochote. Daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkam la yaqdiru ala shay wa huwa kallun ala maulah ainama yuwajjihuhu la ya'ti bikhair hal yastawi huwa man ya'muru bil 'adl wa huwa ala siratin mustaqim. Allah jalla jalaluhu anazungumzia aina mbili za watu. Daraba Allahu mathalan rajulain, apiga mfano Allah na watu wawili. Ahaduhuma abkam, mmoja katika wawili hao ni mtu ana ulemavu, hawezi kuongea, bubu. La yaqdiru ala shay, hawezi lolote. Wa huwa kallun ala maulah, na yeye ni mzigo katika bwana wake ambaye anamsimamia. Aina ma yuwajjihu la yati bikhair, popote unapomwelekeza huyu mtu hawezi kufanya jambo zuri. Aina ma yuwajjihu la yati bikhair, popote unapomwelekeza hawezi kufanya jambo zuri. Kisha Allah akasema hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adl, wanalingana sawa mtu huyu na mtu ambaye anawalingania watu kwenye uadilifu, kwenye mambo ya kheri?
Wa huwa ala siratin mustaqim? Aljawabu la, hawalingani sawa. Ulimwengu wa Kiislamu una namba kubwa. Nahnu la yanqusuna al'adad, hatujapungukiwa na rasilimali watu. Kila unapokwenda unakuta Waislamu wengi. Wala yanqusuna alquwa aliqtisadia, na wala hatupungukiwi na uchumi. Nchi za Kiislamu zina rasilimali nyingi, mafuta, dhahabu na nyinginezo zinamilikiwa na nchi za Kiislamu. Wala yanqusuna an qillati alulama, wala hatupungukiwi na uchache wa wanawazuoni. Lakin yanqusuna an-naw'iyya, sampo za watu, aina za watu. Ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa namba, kila kitu ni namba. Namba yako ya simu, namba ya nyumba, namba ya gari, namba ya pikipiki. Wewe ni namba ngapi? Katika ulimwengu wa Kiislamu wacheza namba gani? Na ndiyo maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam aliposema katika zama za mwisho akasema, bal antum yawmaidhin kathir, nyinyi mtakuwa wengi, lakinakum ghuthaa ka ghuthai sail, mtakuwa takataka kama takataka zinazopelekwa na maji. No, wewe ni nani? Uislamu umeufanyia nini? Ukiondoka wataka uache athari gani? Semwa utakavyosemwa, sifiwa utakavyosifiwa, lakini siku ile tumebeba janaeza lako, ndio watu wataanza kukusema kwamba wewe ni namba gani, umeacha nini? Watukufu wa Islam, tuingie kwenye ulimwengu wa namba. Katika hadithi ya Abdurrahman bin Auf akiisimulia kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qal Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna, Uthman bin Affan fil janna, Ali bin Abi Talib fil janna, wa Zubair bin Awam fil janna, wa Sa'd bin Abi Waqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal fil janna, wa Talha bin Ubaidillah fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akataja idadi ya namba. Wanasema wanawazuoni, Mtume wa Mwenyezi Mungu ndani ya hadithi alitaja watu 10. Mmoja katika baadhi ya masahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye mimbari akasema, ngoja niwatajie namba. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwa kwenye mimbari akawataja watu 10. Kamtaja Abu Bakr, kamtaja Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, akamtaja Zubair ibn Awam, akamtaja Saad ibn Abi Waqas, akamtaja Talha bin Ubaidillah, akamtaja Abdurrahman bin Auf, akamtaja Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Thumma qal law shi'tu an usammi lakum al-ashir la fa'altu, ningetaka niwatajie wa 10 pia ningewatajia. Watu wakasimama, mtaje mtaje, akasema ni mimi. Nani ya watu waliotajwa 10 kwamba ni namba? Mimi nilitajwa Said ibn Zaid ibn Amr ibn Nawfal radhiallahu an sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, an-nasu ma'adin kama maadini adh-dhahabi wal-fidda, Watu wana madini kama madini ya dhahabu na fedha. Mwingine aitwa almasi lakini jiwe tu la kutupa. Mwingine aitwa dhahabu lakini ni dongo. Annasu maadin kama adini dhahabi wal fidda, watu wana madini kama vile madini ya dhahabu na fedha. Wanapishana uwezo wao, wanapishana nafasi zao. Khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam, wale ambao walikuwa wakubwa zama za kabla Uislamu, wakiingia kwenye Uislamu watakuwa wakubwa kwa sababu ya madini yao, sio watu dhaifu dhaifu. Watukufu wa Uislamu, tuna haja kubwa sana. Wakati mwingine ukiangalia kwenye vyombo vya habari, soma magazeti, unashangaa umma wa Kiislamu sisi ndio wa mwanzo kuamka. Tuna utaratibu mzuri tumewekewa na dini yetu, ni wa mwanzo kuamka na wengine wamelala, lakini bado tuko nyuma. Tunaamka mapema mapema, tunawaamsha mpaka watoto wetu mapema. Kuna viumbe bado wana pombe zao, wamelala, naamka saa 2 za asubuhi, lakini bado tupo nyuma. Maladhi yankusuna, twapungukiwa na nini? Vile vile Waislamu ndio wenye akili safi. Kila kitu kibaya chenye kuharibu akili yetu ni haramu, wenzetu wanatumia, lakini inawezekana pana shida. Kila sehemu unapofika unakuta Waislamu wanalia, na sio nchi maskini, mpaka zile nchi ambazo zina uwezo. Watukufu Waislamu, tuna haja na kutengeneza namba, alyadul baydha, mikono ile ambayo itafanya kazi na kujituma na kuacha athari. Alikwenda kutwa mzee mmoja, babu mtu mzima sana, anachukua mche wa mtende anaupanda, ihdaudaba dhahru min alkibari, mgongo wake umeshainama kutokana na utu uzima. Kaambiwa, wapanda huu mtende utakula nini? We karibuni utakufa. Akasema maneno mazuri sana, qala rahimahullah, zara'u man qablana faakalna wa nazra'u liman ba'dana liyakulu, walipanda waliokuwa kabla yetu, si tukala, na sisi tunawapandia kizazi kinachokuja, hata kama hawatonijua, lakini wacha ni ache athar. Zara'u man qablana faakalna wa nazra'u liman ba'dana liyakulu, walifanya kazi waliopita, tukaja tukakuta athari yao, na sisi tunafanya kwa kizazi kinachokuja ili wapate kupata manufaa. Ja'alu nufusahum jisra liya'buru man ya'ti min ba'dihim bisalam, wamefanya nafsi zao kama madaraja ili watakaokuja wapite kwa amani. Ndugu yangu Muislamu, annasu sinfani, sinfun mauta fi hayatihim, kuna watu wamekufa lakini wanatembea kwenye mgongo wa ardhi. Wa ba'dhum fi batni al-ardi ahya'u, na wengine tumewazika bado wanatembea wako hai. Tajwa vizuri, dola zimeondoka bado mtu anatajwa hata kuliko dola aloishi. Dola imepotea, anakumbukwa yeye. Annasu sinfani, sinfun mauta fi hayatihim, kundi la watu ni wafu lakini bado wanakula, bado wanaongea, wanatembea.
Wa sinfun akhar fi batni al-ardi ahya'u, wengine tumewazika lakini bado wako hai. Aliulizwa mmoja katika watu ni hikma, sifli nas, hebu nitajie watu wakoje? Qala hunaka sinfun khuliqu linashri alilmi, kuna kundi limeumbwa na Allah kueneza ilmu. Wa sinfu litijara, kuna watu wameumbwa kufanya biashara, kutafuta fedha za halali kusaidia umma. Wa sinfu liljihadi fi sabilillah, na kuna kundi ni walinzi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala hunaka sinfun minan nas jurja minan nas yuqaddiruna alma wa yughilluna alas'ar wa yudayiquna at-turuq. Kuna kikundi cha watu kinachafua maji, kiona maji ni machafu basi wao ndio wenye kufanya ufisadi huo. Wa sinfun akhar yughilluna al-as'ar, ukiona vitu vimepanda bei ujue ni wao, kwa sababu hawana kazi, wamejaa. Wa sinfun akhar yudayiquna at-turuq, wengine ndio wanaojaza mabarabara wakaweka foleni, hawana intaji. Ndugu yangu Muislamu, jitazame wewe ni namba ngapi katika ulimwengu wa Kiislamu. Jitazame unacheza namba ngapi. Bali qala ahadum in kunta sifran fakun dha qima, kama wewe ni zero basi kuwa zero yenye thamani. Tuna zero mbili, zero ya kushoto na ya kulia. Wewe ni zero gani? Sababu kuna zero nyingine hata ukiziweka tano hazina maana. In kunta sifran fakun dha qima, kama ni zero usiwe zero ya kushoto, sababu zero hii inakuwa haina maana. Hata ukiwekea namba 8 alafu ukaweka zero kushoto inabaki ni 8. Kama zero, kaa upande sahihi, angalau tuongeze namba. Watukufu wa Islam, tuna haja kubwa sana ya kujituma. Sisi tuna uwezo mkubwa. Waislamu wana utaratibu sahihi. Hata afya njema zipo kwa Waislamu, wallahi, hata afya njema zipo kwa Waislamu. Na kama ni utaratibu wa kutumia wakati vizuri kwa Waislamu, mfano mzuri tu, tunaamka mapema. Kuna watu wanaamka saa 9 za usiku, lakini wale ambao ni wavivu kama kino sisi tuamka na alfajiri. Tuna wenzetu mpaka saa 1 na saa 2 ndio waamke, lakini tukitoka uraiani wao wametupita, na hii ni hasara kubwa. Qala Allahu Ta'ala: wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma as-salatu was-salam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, watukufu Islam, dhakara baadhi al-muwarrikhin, wametaja baadhi ya wanaochuoni wa historia. Kuna bwana mmoja alisikia wivu, sema duniani kila mtu afanya jambo anatajwa, mimi tu ndo sijatajwa, ngoja nifanye jambo yatahaddathuhu ahlul mashriq wal maghrib, nitafanya jambo nitatajwa na watu walio mashariki na magharibi. Akakusanya hela akaenda Makka. Alipoenda Makka, watu wanafika kwenye kisima cha Zamzam wanakunywa maji, na maji ya Zamzam kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atapewa kile ambacho kanuia. Yeye akafika pale, na wakati kile kisima Cha Zamzam kipo wazi, mtu anachota maji na kopo lake ndio anakunywa. Akavua nguo zake akawa anakidhi haja pale. Lengo ataka kutajwa duniani na yeye, japo yeye haja yake ni kutajwa tu, atajwe hata kwa ubaya. Mimi namtazama huyu kafanya tukio moja baya sana, bali wanaochuoni wakanukuu hizi habari kwa uzito, lakini abaki katajwa. Atakaache dhikra, atakaache kumbukumbu. Tuzungumzie upande wa pili. Kijana kama wa Kiislamu, wataka uache nini? Kuna baadhi ya watu hata ukienda nchini kwao hajulikani. Sio nchini kwao, ingia mtaani. Wakati mwingine mpaka unaingia kwa majirani, mpaka nyumbani kwao. Fanya yule mjomba wenu, yule mwenye macho makubwa, yule wa miwani, ndio yule. Hata kwao pia hajulikani, asivyokuwa hana mchango. Walidhalika qal idha lam tazid shay'an fi dunya fa anta zaidun alaiha, ikiwa hujaongeza chochote duniani basi wewe umezidi. Duniani katika maisha yako umeletwa, siku unazaliwa, familia inafurahi, mama amefurahi, mashallah, mtoto wa kiume, dume la mbegu hili. Kisha baada ya hapo maskini ni dume lakini ambalo linaondoka halijaacha athari yoyote katika maisha. Usiridhike ndugu yangu Muislamu kuondoka bila kuacha athari. Maisha ni mafupi sana, ni madogo sana, na inawezekana athari yako ndiyo itakuwa ni sababu ya kupata daraja za juu kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikikumbuka kuna baadhi ya watu wameacha athari nzito. Mwanachuoni anaadhibiwa kwa sababu ya mitihani iliyomfika, kafungwa pingu, mwisho anakaribia kukata roho, anawaita wale jalladini wanaompiga, anaambia naombeni, kama nitakufa kwa hichi kipigo msinifungue hizi pingu, niosheni hivi hivi, niswalieni hivi hivi, ili nikifika kwa Allah, nimesikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atafufuliwa vile alivyokufa. Nataka nifufuliwe nimefungwa pingu, najua Allah ataniambia kwa nini. Taambia kwa sababu ya masala fulani, kulikuwa na ugomvi wa masala fulani, mimi nikawa nazungumza kadha na kadha na kadha, mpaka nimefungwa pingu, mpaka nimekufa, ili wale walionipiga waje waulizwe na Allah, nani ambaye ilikuwa sahihi. Kingine nitaka niache athari nyuma, wajue kwamba jambo la dini kuna watu walikufa na pingu zao. Tukufu wa Islam, tuna haja kubwa sana. Kimalizia hutuba hii na baadhi ya matukio ya masahabi wadogo wakiwa kipindi hicho bado wana umri mdogo, wamefanya matukio makubwa mpaka nasema ziko wapi zile hisia zetu na vizazi vilivyopita? Uvumilivu, maono ya mbali, kuwa na wivu na dini, yako wapi? Yamepotea. Ukiangalia ulimwengu umeshughulishwa na lahu ya mipira, yameshughulishwa na lahu za kidunia. Ukimwona mtu anakwenda mbio, sio kwamba kuna maslaha makubwa ya dini yake anayeendea. Inawezekana ni masala ambayo kama hayatakuwa ni haramu, basi itakuwa ni mambo ya mubaha ambayo hayamtangulizi chochote mbele ya dini yake. Nizungumze tukio la mmoja katika masahabi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa bado mdogo. Wanasema kipindi hicho akiwa ni Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anakufa ana miaka kama 13, 14, bado mdogo.
Anaondoka nyumbani kwao bado mdogo, wanasema ilikuwa na miaka 8, miaka 9 kipindi hicho. Asema nataka nikashuhudie sala ya Mtume wa Mwenyezi Mungu usiku, anaswali rakaa ngapi? Mtoto wa miaka 7, wa miaka 8, miaka 9. Asema nikenda nikalazwa. Wakati nimelala, Mtume wa Mwenyezi Mungu akaja asema anama al-ghulaim, hichi kijana kimelala. Walinilaza upande wa kichwani. Alafu Mtume wa Mwenyezi Mungu na shangazi yake Maimuna akawa wamelala kiurefu. Mtume asema anama al-ghulaim, hichi kijana kimelala. Asema nilikuwa niko macho. Na hii pia ni hatari kulala na watoto wadogo wa umri kama huu. Mwanzo sema kimelala, kumbe kiko macho. Anama al-ghulaim. Mtume Mwenyezi Mungu alipoenda chooni kutaka kutawadha, mimi nishamtangulia, nishaamka, nimemwandalia maji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Auliza nani katangulia kuweka maji? Asema ni huyu kijana wako Ibn Abbas. Hapa akabahatika kupata dua nzito kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihuhu wa'allimhu tawil, Mwenyezi Mungu mfahamishe dini huyu na umfungulie maarifa. Asema nilipokuja nikasimama upande wa kushoto, Mtume akanigeuza akaniweka upande wa kulia, tukasali sala ndefu. Mtume Mwenyezi Mungu akaanza kunishika shika sikio. Asema nikadhani kwamba ajua labda mimi nimelala au naogopa, kama vile kufanya tuko pamoja. Sala linakuja, kijana mdogo huyu, sala za faradhi amezikamilisha, lakini sala ya usiku haijui Mtume anasali vipi. Anaondoka mpaka anapata fursa, na akapata fursa kwa sababu Maimuna ni shangazi yake. Mtoto mdogo, himma himma. Watukufu wa Islam, qala ahadum la ta'ridhanna dhikrana bidhikrihim laysa as-sahihu idha masha kalmuq'adi, usitaje habari zetu na habari zao, hawafanani. Wale vilema ambao hawana miguu wanaosota na wanaokwenda na miguu yao. Kusudia sisi tunasota, tuna miguu, walemavu. La ta'ridhanna dhikrana bidhikrihim laysa as-sahihu idha masha kalmuq'adi. Watukufu wa Islam, jambo la mwanzo kubwa, tuna haja ya nashru rai lilislam, tueneze fikra ya Uislamu mpaka watu waamke. Kuna kundi limelala, bali inawezekana hata maombi yanawezekana yanazuiwa hapo kwa sababu ya uchafu wao mwingi. Tueneze wai. Jambo la pili ni ile ambalo kalisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu atakiwa awe na level maalumu ya elimu ya sheria. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Kuna level Muislamu atakiwa asishuke chini ya hapo. Ukishuka hapo manake umepoteza ile nguvu ya umma wa Kiislamu. Lakini jambo la tatu, watukufu wa Islamu, tuwaeke viongozi wazuri hata katika sehemu ndogo. Akiwekwa mwadhini awe mwadhini na ana sifa za adhana, akiwekwa imamu awekwe imamu. Kwenye sekta zote wakiwekwa watu stahiki, wanaweza wakanyanyua umma. Katika sehemu kubwa ambayo madhara yanapenya au kuna maafa katika umma wa Kiislamu ni sehemu ya kiada, sehemu ya uongozi. Wakati mwingine, nisamehe watukufu Waislamu wa Burundi, inawezekana kaekwa mtu wakati mwingine kwenye uimamu, kaekwa mtu wakati mwingine kwenye adhana, kwa sababu msikiti ni wa babu yake, lakini sauti hana. Au saa nyingine umri umeenda, anakuja anaadhini, ikifika katikati aanze kukohoa kwanza kama dakika 2-3, zikimalizika ndo aendelee na adhana, lakini haachi kwa sababu msikiti ni wa kwao. Tuna haja kubwa sana watukufu wa Islamu, anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu kwenye sehemu zao. Hii itakuwa ni sababu kubwa sana ya kunyanyua umma wa Kiislamu.
Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaruddana ila dinihi raddan jamila. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma taqabbal lana hadhihi al khatawat واجعلها في سبيلك يا حي يا قيوم. اللهم تقبل لنا هذه الخطوات واجعلها في سبيلك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبلوا منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة فتقبلوا منا كما تقبلت من عبادك الصالحين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.